Tunapima sketi ya kawaida. Hii ni sketi ya kawaida kabisa ambayo haina sijui modeli fulani au modeli fulani.
Ndio. Mm.
Sawa?
Ndio.
Cheki nimeweka wapi? Tumesema kwamba urefu wa sketi yetu ni 30.
Ndio.
Sasa kama urefu wa sketi yetu ni 30, tunatakiwa tupime urefu wetu. Kitu cha kwanza tunaanza kwanza na urefu wetu kwenye sketi ambao ni 30.
Mm. Mm.
Sasa hii 30, kwa vile sketi yetu tunaweka belti na belti tumeamua kwamba tutaweka belti ya inchi 1.5. Kwa hiyo tunatakiwa tutoe hii inchi 1.5 ambayo vipimo vyetu vitaanzia hapa.
Mm. Sawa.
Sawa?
Sawa.
Vipimo vyetu vikianzia hapa tunatoa nini? Tunaitoa nusu kuanzia. Yaani hii nusu haingii hivi kwamba vipimo tuanzie vipimo hapa mwanzoni. Hapana.
Mm.
Tunatoa inchi 1.5 inatoka nje huko.
Mm. Mm.
Sasa tunaanza kufanyeje? Kupima sasa sketi yetu. Sawa?
Ndio.
Urefu wetu ni 30. Hapa kwenye 30 tunatakiwa tuweke na ya kushonea, tuongeze na ya kushonea. Kwa hiyo tutaweka 31 au 31.5.
Mm.
Inategemeana. Sawa, ukishapima hivyo huku nako pia unatakiwa upime ili pande zote ziwe na vipimo sahihi. Sawa? 30.5 iko hapa. Sawa? Kama una rula unatakiwa uchore. Kwa hiyo unatakiwa kama una rula unapima hivi ili kujua wapi utapitia, yani kunyoosha, yani ujue mwanzo ni upi, mwanzo ni upi.
Mm. Mhm.
Sawa? Baada ya hapo kitu tunachokifanya ni nini?
Ndio.
Tunapima ipsi la nguo yetu.
Mm.
Hatujapima kiuno hapa au tumbo, tunapima ipsi la nguo yetu.
Mhm. Ndio.
Ipsi ni 48.
Mm.
Hiyo 48 ni 10 na ngapi? Tukigawa mara 4 inaleta 12, ambayo 12 hii hapa itakuwa hapa.
12. Ndio. Mm.
Sawa? Tunatakiwa tuongeze na ya kushonea na tuache pia nini? Tuache pia minofu ambayo itakayobaki, ambapo labda nguo inaweza ikabana ukaja ukaiongeza yani.
Mm. Mm.
Tutaweka nchi ngapi? Sisi tunaacha nchi 2, lakini tunatakiwa tuweke nchi 2.5 kwa niaba ya kuacha na ya kushonea.
Mm.
Sawa? Tunaweka nchi 2.5, lakini unaweza ukaweka hata nchi 3, unaweza ukaweka hata nchi 4, matakwa ni ya kwako mwenyewe fundi.
Mm.
Au ukimwangalia mteja wako ni mnene, kama ni mnene unatakiwa uache nyama nyingi za kutosha.
Mm.
Ehe, ili zisije zikambana kwa baadaye. Sawa? Kwa hiyo tumeacha nchi 2.5.
Sawa. Mm.
Tunapima nini? Tunapima tumbo ambao ni kiuno.
Mm.
Kiuno chetu ni 38.
Mm.
38 tukigawa mara 4 inakuwa 9.5.
9.5. Mm.
Sawa, 9.5 natakiwa 9.5 iko hapa. Kwa hiyo tukiweka na ya kushonea inakuwa 10. Sawa?
Mm.
Inakuwa jumla 10. Hapa pana tunatakiwa tufanyeje? Tunatakiwa tuzidishe na penyewe. Kwa hiyo tunaweka ile nchi 2 tuliyozidisha. Ambapo hapa mimi nimeweka nchi 2.5, nilikuwa namaanisha kwamba nchi 2 tukaongeza ile nusu ya kushonea.
Mm.
Tuko sawa?
Mm.
Tuko sawa?
Mm.
Sawa.
Kwa ujumla itakuwa 11.5.
Sio 11.5. Hapa jumla ni nchi 10 ambao ni 9.5 ukiongeza na nchi 1 ya kushonea inakuwa ni 10.
10.5. Mm. Ukiongeza unaongeza nusu inchi 10.
9.5 ukiongeza nusu nchi inakuwa 10, ambayo ndo hii hapa.
Ehe.
Hichi ndo kiuno.
Ehe.
Lakini nimesema kwamba lazima tuache za ziada. Za ziada ni zipi?
Mm.
Tumeweka nchi 2 kama ziada.
Okay. Sawa.
Sawa?
Mm.
Tuko vizuri? Sawa, hapa nadhani tuko vizuri. Kwa hiyo sasa, samahani waliopo YouTube kidogo chaki yetu ni ya rangi. Kwa hiyo kitambaa pia kina rangi. Sasa hapa kuna mkanganyiko kidogo. Muangalie tu mkono unakopita, alafu muwe makini kutizama. Sasa hapa nguo yetu mwisho wake ni huu, tukiweka na zile nchi 2 za nyongeza, nchi nusu ni hii. Kitu tunachotakiwa tukifanye hapa ni kupima uwiano wa nini? Wa ipsi. Mara nyingi ipsi inapoanza pale inapoanza kupinda ipsi, inapoanza kupindia ipsi, mara nyingi inakuwa ni nchi 9, nchi 10 au 11 kutoka kiunoni.
Kutoka kiunoni.
Ipsi ndio inaanza sasa kufanya nini? Kukunja. Ndio maana kuna wengine utakuta ipsi wanakuambia wana ipsi ya chongo, wengine wana ile ipsi kama umbo la 8 sijui 8, mwingine anakuambia nini, kila mtu inategemeana na jinsi inapoanzia kupinda ni wapi.
Mm.
Kwa hiyo sasa Wale ambao wana duara, yani kuna wengine wanakuta ni duara kabisa, duara hips hiyo.
Mm.
Mara nyingi huwa ni inchi 9 hadi 10, 11 unaanza kuipindisha. Mimi nitaipindisha kwenye inchi 9. Inchi 9 iko hapa. Inchi 9 iko hapa. Vipimo vyetu mwisho viko hapa. Sawa? Sasa hapa ndo natakiwa mimi nifanyeje? Nipindishe. Iko hapa 9, kwa mimi nitakuja hivi hadi hapa. Sawa? Hii hapa nitakuja hivi hadi hapa. Nadhani tuko vizuri.
Ndio.
Nakuja hivi hadi hapa. Kwa hapa naweza nikashuka tu kidogo hivi, baadaye nikaja nikashika upande wa huku huku chini. Huku chini mara nyingi huku, kwa maana huku ni kwa kupigia hatua, huku hakunaga vipimo sana. Huku hakunaga vipimo sana. Lakini sisi hapa tumeweka 15 na nusu huku chini. Kwa hiyo hips yetu inakuja hapa kuanzia hapa hiyo inashuka hadi kawaida. Kwa hiyo hapa hii ni sketi ya kawaida kabisa ambayo tumeipima kawaida na tumeipima yani kwa njia ambayo ni simple sana. Na hiki hapa ni kitambaa cha mbele. Sawa, hiki hapa ni kitambaa cha mbele. Narudia tena. Tumeanza na urefu ambao urefu ni 30, tukatoa nusu inchi. Hii hapa chini unaweza ukatoa tu, haina shida, lakini unaweza pia ukaiacha humu utaishonea ndani, haina tatizo. Tumetoa inchi 1 na nusu, ambao hii inchi 1 na nusu maana yake ni ya belti. Tutaongeza belti. Kwa maana hii ina belti. Tumepima tumeongeza ni 30 na 31 na nusu kwa niaba kwamba ya kushonea. Tumekuja tumepima kiuno au tumbo, ambao tumbo yetu ni 9, tukaweka na kushonea jumla ikawa ni 10, tukazidisha tukaacha za ziada ambao ni ngapi? Ni inchi 2. Hii haina linda wala haina kitu chochote. Hii sketi haina linda wala kitu chochote, haina, ni ya kawaida kabisa. Sawa eh? Baada ya hapo unakuja unapima hips lako. Hips ni ngapi? Hips ni 12. 12 ukiweka na kushonea inakuwa 12 na nusu. Ukiweka na zile inchi 2 tulizo za ziada inakuwa kwenye inchi 15 kasoro kama inchi 15 jumla yani. Inakuwa hivyo. Sawa eh?
Sawa.
Na baada ya hapo unapima. Cha msingi sasa kingine hapa ambacho ni nini, kuangalia wapi hips inapindia wapi. Hips inapindia wapi? Hips mara nyingi imesema ushukaji wa hips ni kuanzia inchi 9, hips inaanza kufanya nini? Kukunja. Na kukunja ni kwamba ili hapa ndio hips. Yaani hips inatoka hichi hapa ndio imetoka kwenye kiuno hapa. Ndio usawa wa kiuno huu ambao hapa patazidi tu belt kidogo hapa. Kwa hiyo itaanzia hapa, hips inaanza kuzunguka sasa, ile duara la hips ili hapa. Ili hapa linakuja, ikifika hapa inaanza sasa kufanya nini? Kushuka sasa. Inashuka sasa kama vile kujaa. Kwa hiyo unakuta kwamba umbo namba 8, hii hapa ndio ile duara la 8 inakuja inashuka hivi. Kwa hapa ingekuwa kwamba ni sketi labda ya penseli, tungeanza kuichongea hapa hapa hivi. Kuingia ndani huku ili kukata kama penseli. Lakini kwa vile sio penseli, ni ya kawaida, unaishusha kwenda huku. Na kushusha kwenda huku hakuna vipimo, unaweza ukaipeleka hata huko sawa. Ni wewe tu kama kawaida. Kwa hiyo iko hivyo. Kinachobaki hapa ni kukata hii hapa, alafu kuja kupima tena kitambaa cha nyuma.